Amejifunza. Hii ni analysis yangu. Mheshimiwa Spika, kuna staili za uongozi amejifunza. Akiwa katika kupitia awamu hizo kwa nafasi alizopewa kuhudumu, mama yetu alikuwa waziri katika serikali ya awamu ya 4 iliyokuwa ikiongozwa na Rais Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Mheshimiwa Spika, Dr. Kikwete alikuwa mzalendo wa kweli. Alikuwa na maono, visionary leader. Alikuwa mwalimu, alikuwa mzazi, alikuwa mlezi, alikuwa kiongozi, alikuwa rahimu sana, alikuwa mvumilivu sana, aliyeamini kwenye mfumo, taasisi na uendeshaji uongozi wa kitaasisi. Hii nikiifananisha kama refa kwenye mchezo wa mpira wa miguu, Dr. Jakaya Kikwete alikuwa anaenda kuchezesha mechi akiwa na kadi ya njano tu. Kadi nyekundu alikuwa anaiacha nyumbani. Ukicheza rafu mara moja, mara ya kwanza anakuonya kwa kukuelekeza. Ukicheza rafu mara ya pili anakuonya kwa kukupa kadi ya njano. Ukikosea tena anakupa kadi ya njano tena, na alipotakiwa kutoa kadi nyekundu mara nyingi alikuonya kwa mdomo, kwa kuwa kadi nyekundu aliiacha nyumbani. Alikuwa anaiacha nyumbani. Rais Kikwete aliamini sana kwenye mifumo na utendaji wa kitaasisi. Kwa mtazamo wangu, jinsi mama yetu alivyoanza, ni dhahiri alipata funzo kwenye awamu hiyo, funzo la uzalendo, maono, kuamini kwenye mfumo, taasisi na uendeshaji wa kitaasisi. Hapa naweza kusema aliichukua kadi ya njano na anayo na ameshaanza kuitumia kama mnavyomuona. Mheshimiwa Spika, mama yetu alikuwa makamu wa rais katika serikali ya awamu ya 5 iliyokuwa inaongozwa na hayati Dr. John Pombe Magufuli. Rais Magufuli alikuwa mzalendo wa kweli, alikuwa na maono na yeye visionary leader. Alijitoa kwa nguvu zote, yani dedicated. Alikuwa na uthubutu sana, mtu wa vitendo sana, muumini wa matokeo na kuchukua hatua za papo kwa papo. Kama refa wa michezo, Mheshimiwa Spika, mchezo wa mpira wa miguu, naweza kukuambia Rais Magufuli alikuwa akienda kuchezesha anaibeba kadi nyekundu tu. Kadi ya njano alikuwa anaiacha nyumbani. Ukicheza rafu mara moja anakupa kadi nyekundu. Wakati mwingine hata asipoona rafu yeye mwenyewe, hata mchezaji au shabiki akiona rafu akamwambia kuna rafu imechezwa, anakupa kadi nyekundu. No nonsense. Mheshimiwa Spika, hata mimi niliwahi kutembelewa na kadi nyekundu na nikakosa michezo kadhaa. Hayati Magufuli aliamini kwenye nidhamu ya hali ya juu ya mchezo. Mama yetu akiwa line 1 na Mheshimiwa Majaliwa akiwa line 2 wamepata mafunzo. Mama yetu amepata mafunzo kwenye awamu hiyo, mafunzo ya uzalendo, uthubutu, mtu wa vitendo na kuamini kwenye matokeo na nidhamu kazini. Ameichukua kadi nyekundu na anayo na ameshaanza kuitumia. Mheshimiwa Spika, kuna staili za uongozi amejifunza mama yetu. Anazo kadi zote, kadi ya njano na kadi nyekundu. Mama yetu ni mzalendo, ni mwadilifu, ana uthubutu, ana maono, anaamini kwenye mifumo na taasisi na utendaji wa kitaasisi. Hataki maneno, anataka vitendo. Ni mtu wa matokeo. Nitoe rai kwa watumishi wote wa umma na Watanzania wote kwa ujumla, tuchape kazi kwa bidii, kwa uadilifu na kwa uzalendo mkubwa. Kwa watumishi wa umma, tusimamie matumizi ya fedha za walipa kodi kwa uadilifu mkubwa, na Watanzania tulipe kodi bila shuruti. Tabia moja ya refa asiyependa kuonea upande wowote, pia huwa hawezi kupendelea upande wowote. Tabia moja ya refa asiyependa kuonea upande wowote, pia huwa hawezi kupendelea upande wowote. Kwenye michezo ya mieleka huwa tunaambiwa tu don't try this at home. Kwa mama yetu, kwa maslahi ya nchi, msimjaribu. Don't try at all. Tujiepushe tusije tukatembelewa na kadi nyekundu.
Mheshimiwa Spika.